Mpenzi mtazamaji, mwanaukoo wa Mwafrika, bado tuko hapo Senegal. Maana unajua tunaongea sana kwa sababu ni habari zinazohusu Afrika yetu, ni habari ambazo zinahusu vijana wenzetu ambao sasa hawa vijana pale Senegal wana kauli moja, wanakuambia Faye ni Sonko na Sonko ni Faye, kwa maana kuwa hawa ni watu ambao wanaendana. Na kumbuka wakati huo kwa taifa hili la Senegal kwa sasa rais ni Diomaye Faye, lakini waziri mkuu, maana Diomaye Faye alimteua huyu rafiki yake, lakini ambapo mtu mwenye ushawishi mkubwa kwenye taifa la Senegal alikuwa sio Faye bali alikuwa ni Ousmane Sonko. Kwa hiyo Ousmane Sonko ndio ameteuliwa kuwa ni waziri mkuu, ni PM wa Senegal, na hawa ni vijana wadogo. Kwa ndo maana unaona tunaongea, ndo maana wao wa Senegal wenyewe walikuwa wanasema Faye, yani walikuwa na hiyo slogan wanasema Faye ni Sonko na Sonko ni Faye. Ndio maana na mimi nasema Faye ni Sonko na Sonko ni Faye, bado tunaongelea kwa sababu hawa ni vijana waliojitambua, vijana ambao wameamua kuitoa Senegal katika mdomo wa mamba, mdomo wa manyang'au ambao ni Wafaransa. Alafu naomba na wewe nikupe hiki uweze kufanya utafiti, ndugu yangu unayenifuatilia hapa, mwana wa Mwafrika, utaweza kunielewa hili naloliongea sasa hivi. Kama umefuatilia na kama unaweza kuona hiki ninachokiongea na wewe utathibitisha mwenyewe, utakuja kugundua, kwa sababu zamani tulikuwa tunajuaga vijana ndio wananunulika kirahisi, vijana ndio wanaweza wakawa ni vibaraka kiurahisi. Lakini hebu jaribu kufuatilia sasa hivi. Sasa hivi unakuta Afrika vijana ndio wameamka kulilinda bara la Afrika kuliko wazee. Hii mimi nimeishangaa sana hii. Yaani sijajua shida ni nini, ni mifumo, sielewi. Kwa sababu viongozi wetu wa Afrika ambao wana umri mkubwa ambao ndio ungewategemea kuwa wangeweza kutufikisha mahali ambako tunatakiwa kwenda, lakini unakuja kugundua viongozi wenye umri mkubwa Afrika, wazee wale ndio vibaraka wa hatari, alafu vijana ndio wameamka. We anza tu wewe mwenyewe kuhesabu. Nenda mahali utamkuta Assimi Goita ni kijana. Nenda hapa Niger utamkuta huyu mzee wetu, sio mzee sana, maana yeye ni mtu mzima, lakini sio mzee, hajazeeka bado, ni kijana bado huyu Ibrahim Tchiani. Toka hapo nenda Burkina Faso utakuja kumkuta kule mtaalam na mtata Ibrahim Traore, naye miaka 36 na 7 sasa naelekea. Lakini nenda Chad utamkuta mtoto wa nani huyu alikuwa Idriss Déby. Sijajua jina lake anaitwa nani hasa, lakini ni kijana naye mdogo. Okay, ndio uende tena huku upande wa kuna nchi nyingine, Mamadi Doumbouya Guinea, yule aliyempindua Alpha Conde, ingawa naye hasomekagi sana, Mpoke anamuita yule anavutaga bangi na bangi anayevuta sasa sijui, maana na pia ameoa mzungu ambaye mzungu nadhani ni Mfaransa. Kwa hiyo hata anapohutubia taifa, je, ni mawazo yake au ni mawazo ya mkewe? Mambo yako namna hiyo. Ukitoka hapo nenda tena upande nenda sasa upande huku wa Senegal ambako sasa ndio tumeongea na hata wanaharakati. Nenda kaangalia wakina Julius Malema, ni vijana, ni vijana ambao ni wadogo, wanapambana, wanaipambania Afrika. Lakini wale wazee ambao ndio ungedhani kuwa wameshika imani na uzalendo wa Afrika, wale ndio wamekuwa vibaraka, usiongee kabisa. Yaani nikikwambia hivi nafikiri unanielewa, kwa sababu baada ya kuwa Niger imepinduliwa, mwenyekiti wa ECOWAS ni mzee ana miaka 74, ingawa anasema alidanganya ili aweze kugombea urais wa Nigeria, Bola Tinubu, lakini wanakuambia yule ni mkubwa, inawezekana anafikisha hata miaka 80 na kuelekea 90 huko. Ndio maana unaona analala. Mtu ambaye alitakiwa akacheze na wajukuu nyumbani, mtu ambaye alitakiwa akapalilie bustani nyumbani kila akiamka kwa sababu amezeeka, lakini ndio ameshikilia nchi. Na unakumbuka wakati ili taifa la Niger baada ya Ibrahim Tchiani kumpindua kibaraka wa Ufaransa ambaye alikuwa sio mwingine bali ni nani alikuwa anaitwa Hebu ni tukumbushane aliyekuwa rais wa Niger alikuwa anaitwa nani tena, mbona jina linanitoka jamani? Nitamkumbuka. Lakini baada ya kumpindua huyu kibaraka wa Ufaransa, tunakumbuka vizuri sana ni Ufaransa ndio iliyowaambia ECOWAS kuwa waende pale wakamrudishe yule bwana ambaye alipinduliwa pale, arudishwe wapi? Arudishwe madarakani. Kwa Mohamed Bazoum, nimekumbuka jina lake, alikuwa anaitwa Mohamed Bazoum. Hata mliokumbuka asanteni sana. Lakini unaona aliyekuwa ameambiwa kuwa aende akamrudishe Mohamed Bazoum madarakani, ulikuwa ni umoja wa ECOWAS unaoongozwa na kiongozi ambaye ni kiongozi mzee ambaye sio mwingine ni Bola Tinubu ambaye ni rais wa Nigeria. Hata kuna nchi fulani hapa Afrika Mashariki hapa, mimi sitaitaja kwa jina, lakini naomba nikuambie huyo kiongozi wake wakati anapiga kampeni za kuingia madarakani alionekana ni mtu ambaye ni pan-Africanist. Alionekana ni mtu ambaye sasa tumaini lile, na watu wengi wakasema tunaona Magufuli ajaye, ndio watu waliongea hivyo. Lakini matokeo yake amekuwa ni mtu akishinda nje ya nchi yake, amekuwa akiruka huku akienda kule, akitoka huku anaenda kule, akitoka kule kabla hajaenda kule huwa anaenda huku kwingine. Ndio maana watu wakalalamika wakasema hapana. Afrika fika mahali anataka apeleke polisi wa usalama nchini Haiti, aende kule. Ndio maana nakumbuka bwana mmoja, yeye nafikiri anatokea visiwa gani vile, yeye alikuwa ni sniper yule bwana. Alisema naomba ndugu zangu wanaotaka kuja huku Haiti wasijaribu kufanya hivyo kwa sababu watakuja kufa huku, kuna watu ambao ni watu hatari sana. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Sasa unakaa unaangalia hawa ambao tunawategemea kuwa ni wazee wa Afrika ambao ndio wangeweza sasa kuwa Afrika waishikilie pamoja, Afrika ikae pamoja, Afrika iwe na mshikamano, Afrika lakini unakuja kugundua kuwa hao ndio vibaraka namba moja wa magharibi na vijana ndio wameamka. Yaani hiki ndio kitu mimi kimenishangaza. Angalia vijana wengi sasa hivi wameamka, yani kuhusiana na Afrika. Vijana wengi wamesema no, enough is enough. Yaani tumefika mahali, kwa nini tuendelee kuteseka? Na vijana wengi unaona wanamuelewa sana mtaalamu Vladimir Putin kuwa huyu ndio baba ambaye amekuja sasa kutuamsha vijana pamoja na mambo kadha wa kadha. Lakini matokeo yake wazee ambao ndio tunawaaminia kuwa hawa ndio wazee wetu wenye kutuongoza kushika imani ile ya kizalendo, wao ndio wamekuwa vibaraka wakubwa, wao ndio wamekuwa wanaoongea lugha moja na mabeberu, wao ndio wamekuwa wanaongea lugha moja na manyang'au. Sasa hii ilikuwa tofauti sana kwa hawa vijana ambaye ni Faye, rais wa Senegal, pamoja na waziri mkuu wa Senegal ambaye ni Ousmane Sonko, ambao hawa ni vijana wadogo, kwa sababu Sonko inakadiriwa na miaka 47, lakini Ousmane ana miaka 40, no, Ousmane Sonko ana miaka 47, lakini Faye, Diomaye Faye yeye anakadiriwa kuwa ana miaka 44, na sio kukadiriwa, na ndio umri wao. Lakini pale palikuwa na rais ambaye ni rais ni mkubwa kiumri, nafikiri yuko above 50, Macky Sall, ambaye ameongoza pale kwa muda wa miaka isiyopungua 12. Lakini kumbuka huyu alitaka aongeze tena muhula mwingine, na huyu anapendelea mataifa ya nini ya magharibi. Huyu alikuwa anakula na magharibi, yani nchi ya Ufaransa, na unaona akataka tena apeleke uchaguzi mbele, kukaanzishwa vurugu nyingi hapo. Hiyo ilikuwa mwaka 2021 pale katika taifa la Senegal, ambapo walikuja na kulikuwa na mauaji pale, ukumbuke wakati huo. Lakini huyu yuko analinda maslahi ya nani? Maslahi ya Ufaransa, kwa sababu pale kuna mafuta, kwa sababu pale Senegal pia kuna gesi, jambo ambalo wakina Ousmane Sonko pamoja na Faye, Diomaye Faye walikuwa wanalipigia kelele. Lakini ni vijana, na ndio wamesema kuwa tunataka kureview upya mikataba ya Mfaransa aliyokuwa ameingia na sisi kwenye maswala haya ya mafuta, maswala ya gesi na maswala mengine. Kumbuka hawa ni vijana, ndio maana nikakwambia hebu na wewe jaribu kutafakari. Yaani wenye uchungu sasa hivi na Afrika sio wazee. Wazee ni vibaraka, lakini vijana ndio wamekuwa na uchungu zaidi na nini na bara la Afrika. Ndicho kitu mimi kimenishangaza, na hii ni nzuri kwa sababu najua vijana wangekuwa ni rahisi kununulika, alafu wazee ndio wana uchungu zaidi na nini kidogo, hiyo ingekuwa ni ajabu. Sasa hawa ni vijana wenzetu ambao miaka yao ni michache, lakini kuna mataifa mengine vijana Miaka hiyo wanafanya kazi ya uchawa, hawawazi kuhusiana na maendeleo ya mataifa yao. Wao ni machawa na wako bize na uchawa, sio kuwaza kuhusiana na maendeleo, kuwa tunapiga hatua kwa kiasi gani tutoke hapa kwenye umasikini tulionao. Kilichowasukuma wakina Sonko pamoja na Faye pamoja na wakina Traore, wakina Assimi Goita, Abdourahamane Tiani pamoja na wengine Afrika, wakina Mamadi Doumbouya, ni kwa sababu mataifa yao waliona hayaendi kama inavyotakikana. Mataifa yao hayaendi kama ambavyo inatakiwa, yani kwa sababu rasilimali za taifa zinatakiwa zilinufaisha au zafaa kulinufaisha taifa. Kwa hiyo ndiyo kazi ya hawa vijana wawili ambao ni Faye pamoja na Ousmane Sonko, yani rais pamoja na waziri mkuu wake. Kwa bado tunawasubiri katika kile walichokiahidi kuhusiana na kufanya reformation, hasa kurudia kurejelea mikataba ambayo mikataba hii Mfaransa alikuwa ameingia ni mikataba ya kilaghai, mikataba ya kitapeli, mikataba ya kikoloni. Ninawashukuruni sana ndugu zanguni, tuendelee kuwa pamoja. Sisi ni Waafrika sio kwa sababu tumezaliwa Afrika, sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Asanteni sana.